Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema, waddani Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliniaga mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqala, akanambia, astaudiuka Allaha, na kuachia wewe Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la tudhi'u wadai'uhu, yule ambaye hakipotei kile ambacho ameachiwa. Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni kawaida ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale anaposafiri kuwaombea dua watu wake wa nyumbani anaowaacha, au maswahaba wake au marafiki zake au yoyote wake anayekuwa anamuaga. Na dua aliyokuwa akiitumia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hii ambayo na sisi tuitumie kwa kuaga watu wetu na familia zetu pale ambapo tunasafiri, kwani hii ni dua. Inasema hivi: astaudiuka Allaha, ikiwa ni mtu mmoja unamuaga, astaudiuka Allaha, na kuachia wewe Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, Allah ambaye la tudhiu wadaiuhu, hakipotei kile nilichomwachia. Yani wewe ukimwachia Allah hakiwezi kupotea, Allah atakilinda, yule mtu wako Allah atamlinda. Na kama ni watu wengi utasema astaudiukumullahu, astaudiukumullahu, yani hawa ni wengi, nawaachia nyinyi Allah, alladhi la tudhi'u wadai'uhu, ambaye vile ninavyomwachia wale ninaomwachia yeye hawatopotea pale nitakapomwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi watu wetu pale tunaposafiri, na Allah atukumbushe katika kuwaombea dua. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.